Kukosekana kwa Niyonzima ndiko ambako kulifanya tukashindwa kuweza kupata matokeo ama tulishindwa kuweza kushinda dhidi ya Tanzania Prisons. Hiyo ndio sababu mojawapo ya sisi kushindwa kuondoka na alama tatu katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Prisons. Yanga ambayo waliamulia alama moja baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana kwa maana ya 0-0 na Tanzania Prisons katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na kocha Luc Eymael ambaye baada ya mchezo kuweza kumalizika aliweka wazi sababu za wao kuweza kupoteza ama kushindwa kuweza kupata matokeo ya alama tatu, na akamtaja kwamba Niyonzima ni mchezaji mwenye akili ya mpira anayeweza kufanya lolote na timu inapokuwa imezidiwa. Akasema kwamba kama Niyonzima angekuwepo angeweza kufanya kitu kubadili mchezo, huenda tungepata ushindi. Huyu ni mchezaji mwenye akili ya mpira na anayeweza kufanya lolote kubadili mchezo, na tumeshindwa kuwa naye yani kwenye mchezo ambao alikuwa akizungumza baada ya mchezo kuweza kumalizika kwa sababu anaumwa malaria. Ndivyo ambavyo aliendelea kusema kwamba kila mtu anajua kipaji alichojaliwa Niyonzima. Ni mchezaji wa kipekee niliyewahi kukutana naye na amekuwa mhamasishaji mkubwa kwa wenzake katika kuweza kuitafutia matokeo Yanga, na mara nyingi anapokuwepo na kuwa na uhakika wa kuweza kupata matokeo ya kuweza kufurahisha. Alisikika akizungumza kocha Luc Eymael, huku jina la Niyonzima likionekana kuweza kutajiwa mara nyingi zaidi kwamba ndiye ambaye amekuwa akishika ushindi wa Young Africans, na kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons kulipelekea wao kushindwa kuweza kupata matokeo ya alama tatu muhimu kwenye mchezo huu ambao mashabiki walilalama huku na kule kuweza kulalamikia aina ya kikosi ambacho kocha Luc Eymael alianza nayo ama wachezaji ambao alianza nao kwenye mchezo siku hiyo. Eymael ameendelea kusema kwamba kukosekana kwa mshambuliaji pia wa timu hiyo Ditram Nchimbi aliyekuwa akitumikia adhabu ya kadi tatu za njano ni sababu pia nyingine ambayo ilipelekea kushindwa kuibuka na ushindi katika mchezo huo licha ya kugawana alama moja, lakini kutokuwepo kwa Nchimbi pia ni sababu ambayo ilipelekea sisi kushindwa kuweza kupata matokeo. Kwa jumla, nawapongeza wachezaji kwa jitihada ambazo wanaendelea kuweza kuzionyesha. Bahati haikuwa yetu kwa sababu tulipata penalty, lakini Morrison aliikosa. Simlaumu kwa sana katika hili, na anaonekana hata mwenyewe aliweza kuumizwa baada ya kushindwa kuweza kufunga baada ya kuweza kupata penalti hiyo. Kocha huyo anasema kwamba ameamua kuweza kuyafanyia kazi matatizo hayo ama kasoro hizo ambazo ziliweza kujitokeza katika mchezo huo ili waweze kupata ushindi leo dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Ushirika pale Moshi Kilimanjaro, ambako Young Africans watakuwa wageni kwenye mchezo huo na watakuwa kwenye pressure kubwa kwa sababu ya matokeo ambayo wametoka kuweza kuyapata kwenye michezo miwili mfululizo ya kushindwa kupata matokeo ya ushindi. Hivyo watapigana ama watapambana katika kufa na kupona kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku hii ya leo. Niyonzima ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita leo atashuhudiwa dimbani ama ni miongoni mwa wachezaji ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Na kwenye kikosi kilichopita tuliona nafasi yake iliweza kuzibwa vizuri ama ilichukuliwa na Mohamed Issa Mo Banka ambaye pia baadaye alikuja kufanyiwa mabadiliko ama baadaye alikuja kutoka. Lakini kikosi cha Young Africans kilichopita golini alikuwepo Farouk Shikalo ambaye alianza kwa mchezo wa kwanza tu chini ya kocha Luc Eymael ambaye ameanza kukinoa kikosi hicho kwa muda wote huo. Farouk Shikalo hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ama hakuwa amepata nafasi ya kuweza kuanza kwenye baadhi ya michezo ambayo tayari Young Africans wamekwisha kuicheza. Farouk Shikalo, Juma Abdul, Adeyun Saleh, Lamine Moro pamoja na Ali Mtoni Sonso aliongoza safu ya ulinzi, huku viungo alikuwa ni Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha Mapinduzi Balama, Mohamed Issa Mo Banka, Huku washambuliaji akitumika Ipe Jemen ambaye amekuwa akipata lawama nyingi ama mashabiki wameonekana kutokumwelewa kabisa, hasa upande wa Young Africans. Tariq Seif Kiakala ambaye alirejea kwenye mchezo wake wa kwanza akianza kwenye kikosi cha kwanza baada ya kutoka majeruhi. Nakumbuka mchezo dhidi ya Mbeya City aliingia kutokea benchi ama aliingia kama mchezaji wa akiba akichukua nafasi ya David Molinga Falcao, lakini mchezo uliofuata dhidi ya Tanzania Prisons mwalimu aliona kwamba kuna umuhimu pengine wa kuweza kumwanzisha Tariq Seif Kiakala ambaye alianza kwenye kikosi hicho cha kwanza pamoja na Bernard Morrison ambao walikuwa wakihakikisha kwamba safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho inapagawisha ama inapachika mabao, lakini mambo yalikwenda tofauti kabisa na kile ambacho wengi walikuwa wakikifikiria ama kile ambacho kilikuwa kinatazamiwa kwenye mchezo huo. Leo Metacha Mnata golini ataanza, Juma Abdul, lakini kocha amemwanzisha Lamine Moro kwenye kikosi, lakini pia ameanza Saidi Juma Makapu pamoja na Ali Mtoni Sonso. Papy Kabamba Tshishimbi kwenye eneo la kiungo kama kawaida, Mapinduzi Balama, alafu Haruna Niyonzima, alafu pale mbele yuko Ditra Munchimbi huku pembeni kwa maana, alafu katikati mshambuliaji wa mwisho maana ni David Molinga Falcao, alafu Bernard Morrison atakuwa akitokea pembeni kama kawaida yake. Kwa hiyo kwa kikosi hichi maana yake ni kwamba Young Africans inaenda kuibuka na matokeo ya ushindi kwa mujibu wa kocha ambavyo alisikika akizungumza mara baada ya mchezo wa juzi kuweza kumalizika na kusema kwamba Ditra Munchimbi kukosekana kwake kwenye kikosi cha kwanza kulipelekea timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi, lakini alitajwa Haruna Niyonzima ambaye anaonekana leo hii ameweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza na pengine tunaweza kushuhudia mchezo ambao utakuwa tofauti, kama si kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini mchezo ambao utakuwa na utofauti kulingana na kelele ambazo mashabiki pia wameweza kuzipiga kuhusiana na aina ya kikosi ambacho mwalimu alianza nacho kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini mwalimu alikuja kutoa sababu za kwa nini aliweza kufanya rotation, kwa maana ya kuweza kubadilisha baadhi ya nyota wake na kuweza kuingiza nyota wengine wapya watano ambao walianza kwenye kikosi hicho cha kwanza, kwa kile ambacho alieleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji walihitaji mapumziko kwa sababu wamecheza michezo mingi mfululizo na ratiba ambayo imeonekana kuweza kuwabana Young Africans. Kila baada ya siku mbili wanakuja kucheza michezo ama kila baada ya siku mbili wanajikuta na mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo kwa sababu hizo zilipelekea baadhi ya wachezaji kuonekana kuchoka, hivyo walihitaji kuweza kupumzika, na akaona ni vyema sasa kuweza kuwatumia baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwepo kikosini, na aliona kabisa kwamba wamefanya mazoezi na wameridhika. Pengine kile ambacho alikiona mazoezini kikaja kuwa tofauti baada ya kuweza kuingia katika dimba la taifa. Lakini hiki ndio kile ambacho huwa tunakizungumza siku zote kwamba upana wa kikosi, kwamba je, kikosi kina uwezekano wa kwamba kwenye eneo fulani asipokuwepo mtu huyu basi ataingia mchezaji mwingine. Lakini je, upana wa kikosi haitoshi, wachezaji wana quality ile ile kwa maana ya ubora wa mchezaji. Maanake ni kwamba kama utaanza kumpanga Ipe Jimen, je, maanake siku hiyo David Molinga hajaanza, maanake unataka kututhibitishia kwamba quality ya Molinga pamoja na Ipe Jimen inaendana, lakini watu wanakataa kwa kusema kwamba ni wachezaji wa level tofauti, huku wakisema kwamba level yao bado ni ndogo. Kwa hiyo upana wa kikosi sio tija, lakini upana huo wa kikosi unaweza ukawa wenye tija kama wachezaji wote watakuwa na ubora ama watakuwa kwenye viwango ambavyo vinaendana, kama sio viwango sawa. Maanake ni kwamba unakuwa na uwezo wa kuwa na imani juu ya kikosi ambacho unakuwa nacho na mchezo ambao unakuwa unaucheza, kwamba unajua kabisa kwamba leo nimemkosa Haruna Niyonzima, lakini kiboko yake ama nafasi yake itachukuliwa vyema na mchezaji mwingine ambaye atakuja kuziba nafasi hiyo. Ama leo Molinga ameanzia benchi ama hatakuwepo kwenye mchezo kabisa, nani atakayeanza? Tariq Seif Kiakala. Je, kiwango chake na Molinga tukiwasimamisha ni wachezaji ambao wanaendana kwa ubora au vipi? Hayo ni maswali ambayo pia unatakiwa kuweza kujiuliza, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha pia anatakiwa kuweza kuvitazama pamoja na usajili ambao wamekuwa wakiufanya kwa majira tofauti tofauti na kuweza kuingiza baadhi ya nyota wapya wa kigeni ambao wameonekana kushindwa kabisa kuweza kutoa msaada kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Safu ya ushambuliaji imekuwa ikilalamikiwa kwa kushindwa kuweza kupachika mabao na wenyewe wanajua hilo na kukiri wazi, kwa sababu miongoni mwa kauli ambayo aliwahi kuizungumza Antonio Nugaz siku chache zilizopita, alizungumzia pia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ambayo anasema wametengeneza nafasi lakini walishindwa kuweza kuzitumia. Kwa hiyo hayo ni matatizo ama ni kasoro ambazo wenyewe pia wanaziona na watakuwa wanafanyia kazi taratibu kwenye kila mchezo ama kwenye michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea. Je, leo ni nani kuibuka na matokeo ya ushindi? Ni Polisi ambaye atamwadabisha Mwananchi ama Mwananchi anaweza akageuza kibao cha Polisi na Polisi wakajikuta wako chini, wamelala chini kama mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports Club ambako walilazwa na viatu kwa kushindwa kuweza kutamba mbele ya uwanja wa Taifa. Leo wanawakaribisha wananchi kwenye uwanja wao wa Ushirika. Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nitakuwa nakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwa mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Una maoni gani ama lako ni lipi? Mtazamo wako pia ni upi kwenye mchezo wa siku hii ya leo, kurejea kwa Haruna Niyonzima, lakini pia Ditram Nchimbi na baadhi ya nyota wengine ambao wanatajwa kuwepo kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo? Yaandika maoni yako alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.